Ni nyota gani maarufu ambaye unatamani uweze kukutana naye, na ukikutana naye ni kitu gani ambacho utafanya? Sasa mwigizaji mkongwe kutoka nchini India, huyu anaitwa Amitabh Bachchan, yeye amethibitisha kwamba ilibaki kidogo azimie baada ya kukutana na nyota wa muziki wa pop duniani Michael Jackson enzi za uhai wake. Mwigizaji mkongwe wa Bollywood Amitabh Bachchan amezungumza kuhusu wakati ambapo alikutana kwa mara ya kwanza na marehemu mwimbaji Michael Jackson. Bachchan alisema kwamba Michael Jackson aligonga mlango wa hoteli yake huko New York kimakosa, kitendo ambacho kilimfanya kupata mshangao nusu azimie kukutana na nyota huyo. Bachchan alinukuliwa akisema, nilikuwa nimelala katika hoteli moja huko New York. Siku moja nilisikia mlango wangu ukigongwa. Nilipofungua nilipigwa na butwa kumuona Michael Jackson akiwa amesimama nje ya mlango wa chumba changu. Anaendelea kwa kusema, nilikaribia kuzimia lakini niliweza kujiweka sawa. Alinisalimia akauliza kama hiki kilikuwa ni chumba chake. Alipothibitisha aligundua kuwa alikuwa amekosea kwenye chumba chake. Alituma mtu ambaye alikuwa katika chumba chake. Hatimaye tulipata nafasi ya kuketi na kuzungumza. Licha umaarufu wake mkubwa, lakini alikuwa mnyenyekevu sana. Amitabh Bachchan alinukuliwa akiyasema hayo kupitia mahojiano yake na kituo cha KBC kuhusu namna ambavyo ilibaki kidogo azimie baada ya kukutana na Michael Jackson. Niambie kwenye comment maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kilimkuta Amitabh Bachchan kutoka kuzimia baada ya kukutana na nguli wa muziki wa pop duniani Michael Jackson. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Nimesema chochote kitu kumhusu Amitabh Bachchan kutoka kuzimia baada ya kukutana na Michael Jackson.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.